Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC Nahodha Musa Mandia ameipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza katika ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay ambayo itaongeza fursa za kibiashara baina ya Tanzania, Malawi na Msumbiji mara itakapokamilika. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mbamba Bay mara baada ya kufanya ziara ya ukaguzi wa ujenzi kuona kama masuala ya usalama yamezingatiwa wakati wa michoro, amesema haya.
Maalum kabisa tumekuja katika bandari ya Mbamba Bay ambapo ndio mradi mkubwa kabisa unafanyika katika mkoa wa Ruvuma utakaoweza kunufaisha sio tu wakazi wa mkoa wa Ruvuma lakini taifa kwa ujumla na kwa manufaa pia ya majirani zetu. Hii ndio bandari ya mwisho katika ziwa Nyasa ambayo inatoa huduma kwa upande wa pili wa ziwa Nyasa, ambapo wenzetu wa Malawi pia wananufaika kupitia katika bandari hii. Mradi huu mpaka sasa hivi umefikia asilimia 9.5, lakini umechelewa kidogo. Ulipaswa uwe umefikia asilimia 15.2 kitu kama hiki, na tumeambiwa na wakandarasi ambao wamepewa kazi ya ujenzi kwamba walikwama kwa sababu mbalimbali, mojawapo ilikuwa ni namna ya kukusanya vitendea kazi, na kwa kuwa pia katika eneo hili kulikuwa na kikosi chetu maalum kwa ajili ya ulinzi na usalama wa ziwa kwa upande huu, ambao imechukua muda kidogo kuweza kuwapa sehemu nyingine na kuweza kusogea ili wapishe mradi ufanyiwe kazi. Nyuma yetu kama ambavyo mnaweza kuona hapa ni picha ambayo inatuonyesha mandhari ya bandari hii itakapokuwa imekamilika. Serikali imetumia hapa bilioni 81 kwa uchache kwa ajili ya kujenga bandari hii ya Mbamba Bay. Na huu ni mwendelezo katika mpango mkakati wa maendeleo ya taifa. Tulipokuwa tunakuja na usafiri kutokea Mbinga kuja hapa Mbamba Bay, kwa wale ambao mmeweza kuona ile taswira, utaona kwamba serikali imetumia pesa nyingi sana kutengeneza miundombinu ya barabara. Hii ni makusudi kwa ajili ya kulenga bandari hii itakapokuwa imekamilika iweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, kwa sababu bandari haiwezi kufanya kazi vizuri bila ya kuwepo na miundombinu ya barabara. Sasa barabara imeshakamilika kwa asilimia 100, lakini bandari ndiyo kwanza imefikia asilimia 9.2. Ni matumaini yetu kwa mujibu wa taarifa tulizopokea kama mamlaka ya udhibiti kwamba bandari hii itakamilika ifikapo mwezi wa kwanza tarehe 26 mwaka 2026. Shauri tulioutoa kwa wakandarasi ni kwamba kile kipindi cha miezi miwili ambacho wamechelewa kwa sababu mbalimbali kama ambavyo tumeweza kuziainisha, waweke mipango mkakati, na wametuahidi kwamba wataongeza vitendea kazi, wataongeza wafanyakazi, na tunategemea mpaka itakapofika mwezi wa 4 mwaka kesho, kile kipindi ambacho walikuwa wamechelewa wataweza kukifidia, na kuanzia hapo watakuwa wanaendelea na kazi zao kama ambavyo inatakiwa.
Lakini kikubwa ambacho sisi kama TASAC tunasema ni kwamba ili bandari iwepo inahitaji vitu vingi sana, lakini mojawapo lazima kuwe na barabara nzuri, yani zile njia za usafirishaji kuweza kuiconnect hiyo bandari yenyewe. Sasa tumeona kazi kubwa iliyofanywa na serikali kutengeneza hii barabara ya kutoka Songea mpaka Mbinga ni lami. Kwa hiyo itafungua na itawezesha sasa mzigo kuweza kuletwa katika njia iliyo bora katika bandari yetu, na vivyo hivyo mali zitakazokuwa zinateremshwa hapa ziweze kuwafikia walaji. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ilikuwa ni kuiconnect hii bandari na barabara. Kwa hiyo barabara tumeshaiona iko nzuri. Sasa sisi kama TASAC tumekuja pia kuangalia vitu vingine ambavyo vinahusiana na mambo ya ulinzi na usalama katika bandari. Kwa hiyo tumekuja kuangalia huduma za abiria zitakuwa vipi, tumekuja kuangalia huduma labda za uzima moto zinakuwa vipi, tumekuja pia kuangalia uwekaji wa visaidizi tunaita navigation aids kwamba utakuwa vipi, ili kwamba bandari yetu itakapokuwa imekamilika iweze sasa kusiwe na visingizio vingine, iwe ni bandari ambayo ina operate katika viwango vya kimataifa na maeneo yote na mahitaji yote pia yamezingatiwa.
Pia bidhaa ambayo tunatarajia ije safirishwa hapa ni kuanzia bidhaa ambayo iko packed katika container, pia kuna bidhaa ambayo ni mchanganyiko na bidhaa ambayo ni aina moja ambayo tunaita grains cargo, Ambao kwa mfano katika bandari zetu za hizi tuna experience ya usafirishaji wa makaa ya mawe kutoka migodi ambayo inazunguka upande wa hili ziwa Nyasa, especially maeneo ya Kitai, Ndumbi pale kuna mgodi pia na sehemu zingine katika mgodi wa Rwanda, ambao yote yatasafirishwa kwa njia ya maji kwenda nchi jirani ambao kuna uhitaji wa makaa ya mawe katika viwanda ambao vinatumika katika swala zima la uzalishaji wa malighafi mbalimbali.